Masuala ambayo yako karibu nasi kule Ethiopia, na ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amesema amepokea maombi ya wabunge 40 ambao wana nia ya kusafiri kuelekea Addis Ababa nchini Uhabeshi ama ukipenda Ethiopia, tayari kwa uchaguzi wa uwenyekiti wa AUC. Wetang'ula hata hivyo amesema wabunge hao wanajifadhili wenyewe na hawatumii pesa za umma. George Maringa anaarifu zaidi.
Ababa is one of the very
Yalianza kama madai kwamba wabunge walikuwa na nia ya kusafiri kuelekea Addis Ababa nchini Uhabeshi. Hii leo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula akavunja kimya chake.
I'm also aware that other members of the National Assembly will be traveling to Addis Ababa as part of the leadership and citizens of the country in solidarity and support of the candidature of the Honorable Raila Odinga. Indeed, in line with the provisions of standing orders, I have received around 40 notifications from members intending to attend the activity.
Lakini kilichoonekana kuzua mjadala ni nani angegharamia safari za wabunge hao. Spika Wetang'ula akijitokeza kufafanua suala hilo.
For clarity, these members will be traveling in their private capacities as citizens and leaders and therefore will be self-sponsored. We laud them for that patriotic duty. It's important to note that it is not unusual for citizens of a country, including members of parliament, to sponsor themselves to such high-level international fora.
Tayari maafisa kadhaa wakuu serikalini wameshafika jijini Addis Ababa. Uchaguzi wa nafasi ya uwenyekiti wa Umoja wa Afrika utafanyika wikendi hii.
I take this opportunity to wish the Right Honorable Raila Odinga success in the election. I have previously worked with the Honorable Raila Odinga both here in Parliament as well as in the Cabinet over the last 2 decades, and I'm convinced that in Raila Odinga, Africa will have a great and visionary leader as we gear up to the actualization of the African Union Agenda 2063.
George Maringa, TV47, Nairobi.